Wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Tunakumbuka hilo andiko, eh? Na nikasema kwamba kwa kifupi anamaanisha Roho wa Mungu akiwemo ndani ya mtu anayejitambua, maisha ya mtu yule hayatabaki kama yalivyo. Haleluya. Amen. Roho wa Mungu akikaa ndani ya mtu anayejitambua, lakini pia mtu huyo akatambua kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yake. Unakumbuka kuna andiko moja Yesu alisema, akaaye wapi? Ndani yangu na mimi ndani yake. Ngoja nitalifafanua vizuri kidogo baadaye pale niongee pointi fulani kwanza. Yesu Kristo. Hebu nianze kuongea leo hii na tutatembea na hili somo mpaka siku ya Jumapili. Umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Nataka nikae hapo siku hizi zilizosalia. Jana ilikuwa ni kujitambua na kutambua uwepo wake ndani yetu. Sasa umuhimu wa kujazwa naye na kunena kwa lugha mpya. Sisi ni Wapentekoste. Amen. Kwa nini tunaitwa Wapentekoste? Ni kutokana na siku ya Pentekoste ambako Roho wa Mungu alishuka. Kwa tunapoitwa Wapentekoste, maana yake tunawaambia watu sisi ni wale ambao tunatokana na siku ile mbingu zilipofunguka na Roho wa Mungu akashuka. Amen. Hiyo ndiyo asili yetu. Hapo katikati vilipita vingi, mapokeo, kucheza, kutokucheza, eleni au kutoeleni, suka au kutokusuka. Hayo yote sio asili yetu, ni mambo yaliyopita katikati. Sisi asili yetu ni fire. Hebu sema fire. Fire. Niliwaambia jana usiseme kama Msukuma au Mnyamwezi fire, sema fire. Fire. Unaona sasa bado mngekazeni fire. Okay, asili yetu ni moto wa Roho Mtakatifu. Mengine yote yamepita katikati hapo. Sisi ukitutafuta, ukirudisha historia yetu, tunatupeleka mpaka siku ya Pentekoste pale gorofani. Na hatupaswi kuipoteza hiyo. Haleluya. Amen. Wa Pentekoste, haleluya. Amen. Nilikuwa nafundisha kongamano la waimbaji, kwa kongamano kama mangapi? Mawili matatu ya waimbaji. Na nilipojaribu kufanya utafiti kwenye miongozo ya waimbaji, kigezo kimojawapo kinasema mwimbaji ili ujiunge na kwaya awe ameokoka, amezaliwa mara ya pili, cha pili amejazwa Roho Mtakatifu. Na hapa iko hivyo kwenye mwongozo wenu. Kwaya nyingi nimeona zimeandika hivyo. Yaani kuna kwaya hamna kuimba, amejazwa Roho Mtakatifu. Na miongozo ya FPCT inasema mzee wa kanisa hawekewi mikono mpaka awe amejazwa Roho na ameshuhudiwa na wengine kwamba ananena kwa lugha mpya. Ukisoma katiba ya FPCT kwenye lile tamko la imani kuna vipengele 16 ambavyo ndivyo nguzo ya imani yetu. Waislamu wana nguzo 5. Sisi tunazo pale 16. Na mojawapo inasema tunaamini katika ubatizo katika Roho Mtakatifu unaoambatana na ishara ya kunena kwa lugha kama ilivyokuwa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Tukabeba yale tukawapelekea serikali, wakatusajili kwamba mnachokiamini nyie ni kwamba mnanena kwa lugha mpya. Ni mojawapo ya nguzo ya imani yetu. Kwa hiyo tumesajiliwa, tuna haki ya kisheria kunena kwa lugha mpya.
Amen.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua hiyo.
Amen.
Na inaheshimu hiyo. Kwa hiyo siku wamekuja watu wa serikali hapa Korogwe ili kuthibitisha kwamba kweli nyie ni wa FPCT, wanataka wasikie mnanena kwa lugha mpya. Maana wanaipitia katiba. Walisema hawa watu wananena kwa lugha mpya. Mnanena? Ndio. Kama hamneni, maana yake mmevunja katiba na mnastahili kifungo. Simekaa hivyo jamani. Ukivunja katiba Kuna sheria ambayo inahusu watu wote wanaovunja katiba. Katiba ya FPCT inasema mnanena kwa lugha mpya. Kwa hiyo kama hamneni, mmevunja katiba, mnatakiwa mpelekwe mahakamani, kama ni kifungo au ni faini au vyote viwili, kifungo na faini. Wamenuna. Nataka tu nikuonyeshe umuhimu wa hili swala mpaka walipokaa wazee wakaamua waliweke kwenye katiba. Maana yake kanisa halipaswi kusahau umuhimu wa kujazwa Roho. Mnanielewa watu wa Mungu? Kama ambavyo hatupaswi kusahau kwamba Yesu ni Mungu katika mwili. Kama ambavyo hatupaswi kusahau kwamba Yesu alizaliwa na bikira ambaye hajaguswa na mwanaume. Kama ambavyo hatupaswi kusahau kwamba Yesu alikufa. Lakini pia hatupaswi kusahau kwamba Yesu alifufuka. Na hatupaswi kusahau kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hiyo ndio injili kamili ya Kristo. Sema amina iliyoshiba. Kwa hiyo kwenye matamko yetu yale 16 vyote ambavyo nimeviongea vimefafanuliwa. Na tunapaswa kuvilinda, tunapaswa kuvisimamia. Mungu na asifiwe sana. Sasa kimojawapo ni hiki hapa kinachomhusu rafiki yangu wa karibu sana, Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu ni muhimu sana, kama sio lazima, ni muhimu sana kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Kunena kwa lugha kuko aina mbili. Aina ya kwanza, wengine wanasema ni kunena kwa lugha wima, vertically. Na Biblia inaita hii kunena kwa lugha kama ishara. Hii ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu, hakuna asikiaye. Maana mtu ananena mambo ya siri katika roho yake. Ndio hii ambayo Paulo alisema akili hazina matunda na hakuna asikiaye. Ndio hii ambayo Paulo alisema mtu anajijenga nafsi yake. Amen. Amen. Ya pili ni kunena kwa lugha kama karama. Wengine wanasema ni kunena kwa lugha mlalo, horizontal. Hii tena wala haitwi karama ya kunena kwa lugha, Paulo anaita karama ya aina za lugha. Hii ni mawasiliano kati ya Mungu na watu au mtu mwingine kupitia mtu mwingine. Ndio ile ambayo mnakuta mko kanisani au kwenye maombi, mmeomba, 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 alafu ghafla ni kama kuna mtu amewanyamazisha kwa pamoja, alafu mtu mmoja anapanda ananena kwa lugha, kisha anatoa tafsiri, sikilizeni Bwana asema. Au anapanda alafu anatulia, mwingine anainuka anasema sikilizeni Bwana asema. Hapo zinakuwa zimefanya kazi karama mbili kwa wakati mmoja. Aina za lugha na tafsiri za lugha. Tafsiri za lugha zinakuja ili kanisa lipate kujengwa. Ndio hiyo ambayo Paulo anasema wanaponena wanene wawili watatu, wengine na wafasiri. Amen. Hii ya kwanza ni ya wote, ila kunena kwa lugha kama ishara. Mawasiliano kati ya Mungu na mtu, hakuna asikiaye. Hiyo ni ya wote. Hii ya pili ni kwa ajili ya kujenga kanisa, kwa ajili ya kujenga watu wa Mungu. Hii ya kwanza haina utaratibu, kila mmoja unajipimia kwa kiasi chako. Hii ya pili Paulo anaweka utaratibu, wanene wawili watatu, ili pawepo msikilizano na tupate message ambayo Mungu anataka aseme na watu. Amen. Sasa mimi siongei ile ya pili ya karama, nataka niongee ile ya kwanza ya kunena kwa lugha kama ishara, ile ya wote, kwa sababu huwezi ukaenda kwenye ya pili kama haujaimarika kwenye ile ya kwanza. Mtu mmoja na aseme amina mahali hapo. Kunena kwa lugha kama ishara. Naomba ufungue Marko 16 tusome mstari wa 15 Mpaka wa 17. Marko 16 tusome mstari wa 15 mpaka wa 17. Kama umefika hapo naomba useme amina. Imeandikwa hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Mstari wa 17. Na ishara hizi, Yesu huyu anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara ya kwanza ni hapa, kwa jina langu watatoa pepo. Ishara ya pili ni hii hapa, watasema kwa lugha mpya. Yesu Kristo na asifiwe. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watasema kwa lugha mpya. Anasema hao waaminio, maana yake wote wanaoamini. Wangapi wanamwamini Yesu humu ndani? Hiyo ni qualification pekee, ni kigezo pekee kinachokupa uhalali wa kujazwa Roho na kunena lugha mpya. Amen. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5, wa 18 na wa 22. Wakorinto wa kwanza 14 5, 18 na 22. Mstari wa 5 unasema hivi, Paulo mtume anasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Jamani, wangapi? Watu wa Mungu wangapi? Naomba unisaidie kumwambia jirani yako, wote ni pamoja na wewe. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwenye mstari huu Paulo anaongea aina zote mbili za kunena kwa lugha ndani ya mstari mmoja. Kunena kwa lugha kama ishara, kunena kwa lugha kama karama. Kipengele cha kwanza pale anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Hapo ni wote kwa maana ya kunena kwa lugha kama ishara. Anaposema zaidi sana mpate kuhutubu. Kuhutubu, hapa neno kuhutubu halina maana kama ambavyo naongea sasa hivi au mtu anapotoa hotuba. Biblia ya Kiingereza imesema to prophesy, kutoa unabii, yaani unene na utafsiri, ili kanisa lipate kujengwa. Utakumbuka nilikwambia ile aina ya kwanza ndio ile ambayo Paulo anasema mtu anaongea mambo ya siri kwenye roho yake au anajijenga nafsi yake. Kwa lugha nyingine hapa Paulo anasema nataka ninyi nyote mjijenge nafsi zenu, lakini zaidi sana mlijenge kanisa, kwa sababu anayelijenga kanisa ni mkuu kuliko yule anayejijenga nafsi yake peke yake. Ndio lugha nyingine ambayo Paulo anaweza kaitumia hapa. Yesu na asifiwe sana. Lakini huwezi ukaskip ukaruka kwenda kujenga kanisa wakati we mwenyewe hujajijenga. Ndio maana naanza kwa kusema nataka nyote mnene kwa lugha. Baada ya hapo, maana yake mjijenge nyie, lakini msiishie kwenye level hiyo, mpevuke, mkomae kufikia level ya kuwajenga wengine, kufikia level ya kuaminika kujenga nafsi za watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na utakapokuwa ukafikia hatua ambayo una uwezo wa kujijenga wewe na kuwajenga wengine, wewe ni mkuu kuliko yule anayeishia kujijenga yeye mwenyewe peke yake. Ndio maana ya mstari huu. Unakumbuka yale maandiko mawili ambayo Yesu aliongelea habari ya Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 4 alipokuwa na mwanamke Msamaria, Yesu aliongelea habari ya Roho Mtakatifu kama chemichemi. Akasema Mama, yale maji ambayo nitakupa ndani yako wewe yatafanyika chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Amen. Ndani ya mtu, maana yake yanamfaa mtu mwenyewe binafsi kwa matumizi yake, ndani yake uzima wa milele. Hayagusi jirani, maana yanabubujikia ndani yake. Sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39 Yohana, Yesu akasema, yeye aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sasa sura ya 4 ni wewe ndani yako tu chemichemi ya uzima wa milele kukupeleka mbinguni, wewe na nafsi yako. Sura ya 7 ni wewe, lakini itatoka, itagusa mpaka na jamii inayokuzunguka. Ndio hii hapa Paulo anasema unajijenga wewe, lakini ukue, ufike level ambayo kilichomo ndani yako kitoke kiwafae na wengine pia. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndio maana uamsho haui uamsho kama unaishia kubariki tu watu ndani ya kanisa. Uamsho unaitwa uamsho pale unapotoka nje ya kuta nne za kanisa, unagusa mpaka watu mtaani kule. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Haleluya. Wokovu wako hauna matokeo, hauna impact kama unakutosha wewe tu, lakini pale unapoanza kugusa hata wafanyakazi wenzako, wanafunzi wenzako, unaanza kuwaambukiza kile kilichomo ndani yako, hapo ndipo tunajua mito ya maji inatoka ndani yako. Haleluya. Inapoanza kugusa familia yako, walikuwa ni wapagani, hawana Mungu, mmoja mmoja wanaanza kumwijia Yesu. Hapo ndipo tunajua sasa mito ya maji inatoka ndani yako. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya. Haleluya. Nami nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Mungu wangu, wiki hii natamani Mungu atupeleke level nyingine. Amina yako imepinda kweli. Wiki hii natamani Mungu atupeleke level nyingine. Sema amina iliyoshiba. Mgeukie jirani yako mwambie, usiposema amina unaharibikia. Haya, mstari wa 18. Jamani, kama kuna mtu ananifuata vizuri aseme amina. Paulo mstari wa 18 anawaambia wa Korinto namna hii: namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kumbe kwa statement hii Paulo anatuambia kwamba yeye alikuwa anaamini kwamba Wakorinto wote wananena kwa lugha, ila viwango vya unenaji ndio vinatofautiana. Wakati mwingine mkinialika tutaongea habari ya kukua katika kunena kwa lugha. Hiyo naitunza ili muhamasike kunialika tena. Wapentekoste, Bwana asifiwe. Haya. Jamani, kunena kwa lugha, unaongea lugha. Naomba useme unaongea lugha. Ni kama tunavyoongea Kisambaa, Kizigua, Kidigo, Kiingereza, Kiswahili, Kinyamwezi, Kisukuma. Mstari wa 22. Basi hizi lugha ni ishara. Unakumbuka niliwaambia kunena kwa lugha kama ishara? Na Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na Paulo anasema basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio bali kwao wasioamini, lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili yao waaminio. Niliposoma huu mstari, Paulo alinivuruga kidogo akili yangu. Sasa akasema hizi lugha ni ishara, safi. Aliponikorogea aliposema si kwao waaminio bali kwao wasioamini, kwamba wasioamini wakituona tunanena kwa lugha wajue kwamba wale ni Wapentekoste. Halafu nilipokuwa na tafakari hivyo, Roho wa Mungu Sema ndani yangu. Haleluya. Maka nikamwambia Mungu, sasa kama ni ishara halafu ni ishara halafu wasioamini waone kwamba sisi ni Wapentekoste. Kisha Roho wa Mungu akaniambia hivi, hakuna ishara yeyote duniani. Hello? Hakuna ishara yeyote duniani isiyokuwa na maana, isiyokuwa na umuhimu, isiyokuwa na ujumbe na isiyokuwa na matumizi. Ishara zote duniani zina maana, zina umuhimu, zina ujumbe na zina matumizi. Nimetoka Kahama mpaka Korogwe. Sina uzoefu sana na hiyo barabara, lakini kwenye kona zote nilipunguza mwendo. Maana kama nisingepunguza sasa hivi tungekuwa tunaongea habari nyingine. Mhubiri wetu ambaye tulimtazamia, bahati mbaya Bwana amempenda zaidi. Ndio ingekuwa story hiyo. Lakini kwenye kona zote nilipunguza mwendo. Madaraja yote, vivuko vyote, 50 zote niliziona. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa alama za barabarani. Ni ishara. Zile zina ujumbe, zina maana, zina matumizi, zimekaa pale, zina umuhimu wake. Zimeongea na mimi tangu Kahama mpaka Korogwe. Kuna daraja, kuna watoto, kuna ng'ombe, kuna hiki, kuna hiki, kuna kile. Ingia benki au kituo cha mafuta, unakuta mchora duara, kuna sigara ndani imewekewa X nyekundu, sio pambo. Yaani ukiangalia tu pale inakwambia hapa huwa hatuvuti sigara. Kesi zingine za ndoa tunapata shida wachungaji, unaitwa saa 8 usiku, unaenda hapo, unakuta mwanaume kaangalia huku, mwanamke ameangalia huku. Unawauliza kuna nini, unasukumiana mizigo wote wawili. Mzee uliniita kuna nini? Mama nani mwambie mchungaji. Mama nani kuna nini? Mimi sijakuita, yeye aliyekuita akwambie. Baadaye unaanza kuwatafutia mlango. Naambia mama, kumbuka labda kuna wakati ulimwangalia mzee labda kwa jicho baya. Kuna macho fulani hivi ya kina mama, haongei lakini ile jicho linakupa ujumbe kamili. Wa mama oye. Kuna jicho fulani hivi yani. Yaani akikuangalia, na wewe ni mwanaume, mwanaume suruali. Sasa mtu mzima anashindwa kukuambia aliniangalia kwa jicho fulani. Kwa hiyo mama, kumbuka labda ulimwangalia mzee kwa jicho fulani, unasikia mzee anaunguruma huko. Mwambie mchungaji, mwambie. Mwambie. Wanandoa ambao wamekaa miaka mingi kwenye ndoa, huwa inafika mahali hamuongei sana. Yaani tu kuna aina fulani ya kuangaliana tu inatoa message. Hivyo wanandoa mnanielewa ninachokiongea? Wangapi mmeoa au mmeolewa au mmeoana? Unafahamu ile wamekuja wageni, alafu mama haulizi kama soda gani. Kuna jicho moja hivi mzee atamwangalia mke wake, yani kwa vipi? Ujiongezi, uliza soda vipi? Huko anaongea karibuni sana huko. Unashangaa tu mama anainuka, jamani natumia soda gani? Tayari kuna mazungumzo yamepita. Unakumbuka ulipokuwa mdogo unachezea makopo sebuleni na baba yuko hapo na hana muda na wewe kwa sababu mko wawili. Ghafla wanaingia wageni na wewe ujiongeze. Kuna jicho moja baba atakukata, yani maana anaogopa akikufokea wageni wataona au anatufokea sisi au hajatufurahia. Kwa hiyo atakuangalia jicho fulani hivi, nitakumaliza. Yaani mkigonganisha macho tu pa unaipata, nikusanye vyangu hapa niondoke mwenyewe. Wangapi wanakumbuka enzi hizo? Oh, haleluya. Kila ishara ina umuhimu, ina maana, ina ujumbe na matumizi yake. Kunena kwa lugha pia kuna maana, kuna umuhimu, kuna ujumbe na kuna matumizi yake. Mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo. Ziko faida zaidi ya 17 kwa nini ujazwe Roho na kunena kwa lugha mpya. Naomba mimi niongee moja, tutafurukuta nayo hii moja kwa siku kadhaa.
Alafu tukaingia na ya pili, pengine na ya tatu pia. Haleluya. Faida ya kwanza, tunaongea na Mungu mambo ya siri. Tunaongea na Mungu mambo ya siri. Naomba tuseme wote, tunaongea na Mungu mambo ya siri. Twende. Naomba unisaidie, mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni vizuri, mwambie jirani ye. Watu hawana majirani. Mwambie jirani ye. Nikinena kwa lugha siongei na wewe. Tafadhali sana. Ninaongea mambo ya siri na Mungu wangu aonaye sirini. Hebu sema amina iliyoshiba. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa pili na wa 14. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa pili na wa 14. Wow. Mstari wa pili unasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Ndio hicho ambacho nilikuwa nakwambia umwambie jirani yako. Anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. 14. 14. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Unaponena kwa lugha kama ishara, sio tu jirani hasikii, mara zingine hata akili zako hazielewi unaomba nini, lakini roho yako inaongea na Mungu aliye hai. Kwa hiyo mtu asikusumbue, tafsiri haimuhusu, ni siri ya roho yangu, wewe inakuhusu. Kama mimi mwenyewe sijui, wewe inakusumbua nini? Roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Ninapenda maombi ya kunena kwa lugha. Robo tatu ya maombi yangu nanena kwa lugha. Kiswahili ni kidogo mno, labda kujazilizia tu. Robo tatu ya maombi yangu nanena kwa lugha mpya. Mungu wangu. Tunaongea na Mungu mambo ya siri. Ni maombi yangu na dua yangu wiki hii, Mungu asimwache hata mmoja. Akushukie kama upepo wa kimbunga cha tsunami kwa Roho wake Mtakatifu. Wangapi mko tayari kupitiwa na Bwana? Na tunavyoendelea na semina, ipo siku ambayo tutakuwa na maombezi rasmi ya ujazo wa Roho, lakini nimeona maeneo karibia yote ambako ninahudumu, kila siku tunapoingia kwenye maombi kuna watu wanajazwa Roho hata kabla tujafikia siku maalum ya kuombea. Hiyo siku maalum nimepanga mimi, lakini Mungu anaangalia kiu ya mtu. Haleluya. Kwa kuna wengine mtajazwa leo, kesho, kesho kutwa. Yaani ni kwa raha zako, kwa muda wako na Mungu wako. Sema amina yenye afya. Wale ambao mmeshajazwa, jiandae kupelekwa level nyingine. Wale ambao bado, jiandae Mungu kuintroduce Roho Mtakatifu ndani yako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Mambo ya siri. Wangapi una siri zako ambazo wengine hawajui umetunza mwenyewe? Hey, Korogwe hawana siri. Wangapi una siri? Yeah. Kuna siri za kanisa, kuna siri za familia, kuna siri ya mke na mume watoto hawajui, na kuna nyingine hata mke wako hajui. Mimi kuna vitu mke wangu simwambiagi. Mojawapo wa vitu ambavyo waga simwambii mtoto wa kike nisimsumbue ni mavurugu ya kwenye vikao vya dini. Tunavurugana huko, tukimaliza nikirudi nyumbani tucheke, tufurahi. Ya familia yanamtosha. Nitampa tu yale ambayo anaweza kuyabeba, mengine ni siri yangu. Lakini saa nyingine kina mama ukimwambia tena na yeye kamoyo kanajaa mno, anaamua kwenda kupumulia sehemu. Nikwambie, nisaidie kuomba. Sio nisaidie kuomba, hiyo ni njia tu ya kuingiza umbea.
Anayatunza. Mojawapo ya sifa ya kiongozi ni pamoja na kuwa na makaburi mengi moyoni mwako, unazika vitu vingine ndani. Kwa mfano, umetembelea kwa mshirika ukakuta amepiga mke wake na unaona itachafua ushuhuda, na unawashughulikia, unawasuluhisha. Hakuna haja ya kwenda kusema barabarani. Saa nyingine hata mke wangu sina haja ya kumwambia, si nimeshamaliza. Umepigana tena leo. Halo? Kina mama, mnajua umeshamsoma mme wako, unamjua joto lake huwa linapandaje. Kuna vingine humwambii, maana unajua nikimwambia hivi hapa humu ndani hapatoshi. Kwa hiyo hata kama nisipomwambia hakina madhara. Unaamua kwa kumlinda mme wako, unaamua kutulia. Labda pengine ana pressure, ukimwambia hapa anaweza kapendwa zaidi na Mungu, unaamua kumhifadhi kwanza. Kuna siri za kanisa. Ukija pale kanisani kwetu, ninaamini makanisa yote pia wana utaratibu huo. Sijamuuliza mchungaji hapa. Ukija pale kanisani kwetu, kama tunataka tuongee mambo yanayowahusu washirika wa meza ya Bwana, wageni wote lazima tuwatoe. Utasikia mchungaji anasema, Shemasi, naomba uchukue wageni wetu. Jamani, wangapi wanawapenda wageni? Wageni wetu tunawapenda kweli. Wachukue wageni, wapeleke pale ofisini, wapate kinywaji, mpate mazungumzo. Wageni wetu, makofi kwao. Yaani hiyo tu ni hekima. Lugha rahisi ni hapa. Ondokeni, tuna mambo yetu hapa, hayawahusu. Yesu wa msalaba. Hebu tumpe amina huyu Yesu. Kwa tunaivalisha tu koti, lakini tuna siri. Kuna siri za familia. Ukikuta mtoto wako anawasimulia majirani namna mlivyoparuana na mke wako jana, ujue huna mtoto. Si ndio ndugu zangu? Kwamba nani amekuambia ukaseme mambo ya huu mdomo nitakanyofoa? Yaani unaona hapa nimekula hasara. Hali kadhalika ukikuta mshirika amekaa kijiweni anaongea siri za kanisani, hakuna mtu, hauna mshirika pale. Hiyo imekosa kicheko hata kimoja. Ile ya mtoto nilipata support, ya mshirika nimekosa. Ukikuta mshirika kwenye kijiwe cha draft anaongea siri za kanisani, hata malaika wanasema Mungu hauna mtoto hapa. Hebu mtu mmoja aseme siri. Unakumbuka watoto wa Nuhu watatu? Nuhu akayapiga maji akakolea. Akaamua kuweka kila kitu mubashara, live. Mtoto wake mmoja akaja akaona ile movie. Alipoiona akaenda kusimulia.
Bwana, kapiga maji kila kitu live, yani mubashara, yani mambo hadharani.
Wenzake wakamwambia, we chizi, aibu ya baba yako inakuwa ni story mtaani. Wakachukua nguo wakarudi kinyume nyume, wasione aibu ya baba yao, wakamstiri baba yao. Wanaojitambua huwa hawasimulii madhaifu ya kanisa nje na mchungaji, huwa wanafunika siri ya kanisa. Kuna maeneo ya kuzungumzia madhaifu kwenye vikao vya kikatiba. Hapo ndipo tunakosoana, hapo ndipo tunachongana kwenye mabaraza ya wazee, kwenye halmashauri, hapo ndipo tunaongea mapungufu na kuyarekebisha. Tukitoka kwenye mlango huo baada ya kikao, tunaongea mambo ya kujenga watu wa nje, na mapungufu yanabaki kwenye makaburi ya mioyo yetu. Huko ndiko kupevuka na kukomaa. Hebu mtu mmoja aseme amina. Nuhu alipoamka, ndio alikuwa amelewa, ni makosa, lakini alipoamka tu akasema alaaniwe aliyeona maeneo ambayo hapaswi kuonwa na akaenda kuyasimulia. Kuna laana mnajibebesha kwa sababu ya midomo yenu wenyewe, wala sio shetani. Nazidi kupoteza wateja. Mwambie jirani yako, mbona unazidi kununa, inakuhusu nini? Na mimi kawaida yangu nikiona watu wanazidi kupoteza pozi ninapoongea, inaniambia kwamba dozi inaingia, na mimi nakandamiza hapo hapo. Hata kama usemi amina, najiambia mwenyewe amina. Upande huu amenuna kweli, ngoja niangalie angalau huku. Haleluya. Kama kuna eneo shetani amefanikiwa kupiga wa Pentekoste ni kwenye mdomo, wala sio shetani mwenyewe. Mtu mmoja akaona maono usiku amelala, akaona anaenda Kanisani, alipofika kanisani akakuta kwenye ngazi za kanisa shetani amekaa analia. Na shetani, mbona unalia? Ambaye hao wa Pentekoste humo ndani kila kitu ananisingizia tu mimi, vingine hata mimi simo yani. Mdomo wako mwenyewe umeutumia kwa hiari yako, unasingizia shetani. Hapana, vinywa vinaumba na apandacho mtu ndicho anachokivuna. Hiyo ni kanuni, ni principle. Ukiitumia inakupa matokeo mazuri au mabaya kutokana na matumizi ambayo umeyachagua. Halo? Nenda kwa hao ambao mnawaita manabii feki na mitume feki. Huwezi kukuta mshirika wake anamsema vibaya. Kwanza anamuita baba, hiyo ni moja. Na mbili, kila anachokifanya, hata kama akivua nguo akajisaidia madhabahuni, wanasema upako ulishuka mpaka haja ikatoka. Na itaitwa haja ndogo ya upako. Yaani itapewa tu koti fulani hivi. Kosea Mpentekoste, mji mzima utajua Korogwe kanisani leo pamechimbika. Natoa tu mfano. Yaani nyinyi mbona watakatifu? Natoa tu mfano. Haya nimekutana nayo kule Msanga Mwalugesha. Kama Korogwe ambapo imezaa makanisa yote ya Tanga. Wewe, mbona kila mmoja hapa ni malaika Gabrieli ametoka mbinguni jana? Bado mmenuna, inaniambia kwamba inawahusu hii. Wacha na mimi niongeze gia nyingine hapa. Mtu mmoja aseme amina. Niendelee nisiendelee? Nijiachie nisijiachie? Nikanyage nisikanyage? Haha, mmenialika wenyewe, wacha nijimimine mtoto Kinyamwezi. Jamani, si ndio maana ya semina? Na bahati nzuri ndio siulizaji sana maswali. Na uzuri wa mgeni unaongea bila kujua kama unadunga au udungi. Ndio uzuri wa ugeni, yani unajiachia tu kwa raha zako. Yaani ndio raha ya kuwa mgeni. Kumbe unapiga penyewe huna taarifa. Ndio uzuri wa kuwa mgeni. Haleluya. Mwambie jirani yako bado upo? Tunaongea na Mungu mambo ya siri. Hiyo tu nilikuwa nataka nifafanue eneo la siri. Ngoja tuingie ndani kidogo. Mnaniruhusu? Mambo ya siri. Kila mtu ana siri zake. Kila mtu. Mimi nazo zangu. Mwingine anazo zake. Kila mmoja ana siri zake. Haya mambo ya siri na menyewe pia yamegawanyika kwenye maeneo mawili. Yako unayoyajua na yako usiyoyajua, lakini yanakuhusu wewe na ni siri zako. Yako unayoyajua na ni siri yako, na yako usiyoyajua na yanakuhusu, lakini Roho Mtakatifu anayajua. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, unayainua unayoyajua na unayainua usiyoyajua. Ngoja niseme hivi. Paulo aliandika kwenye Rumi 8:26 na 27. Akasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Sasa udhaifu ambao aliusema Paulo akasema hivi, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe kwa kuugua kusikoweza kutamkwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kuna staili ambayo Mungu anapendwa aombwe kwa wakati fulani. Haleluya. Kwa hiyo Paulo anasema udhaifu wetu, hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Mimi nikawaza hata kwa Kiswahili kabisa, ndio. Nikawaza kwa Kiingereza pia, ndio. Nikawaza hata kama naweka na maandiko na nimenyenyekea na sinii makuu, ndio, bado ni dhaifu. Kwa nini dhaifu? Swali zuri. Kwa sababu unapoomba kwa akili zako, akili zetu zina mipaka. Mipaka yake imefungwa ndani ya milango mitano ya fahamu: yale tuliyoyaona, tuliyoyasikia, tuliyoyanusa, tuliyoyaonja au kuyahisi.
Na mara nyingi tunaomba kulingana na yale yaliyopita tunayoyajua au yaliyopo sasa. Niambie wewe, nani anajua kesho asubuhi nini kitamtokea na kinamhusu? Lakini ila hujui. Kwa nini? Tumefungwa na milango mitano ya fahamu. Tunayajua haya ya sasa tunayoyahisi, kusikia, kuona, kuonja, au yaliyopita. Na tena hata yaliyopita hauyajui yote, unayajua yale ya muhimu muhimu tu ambayo yaliacha alama kwenye maisha yako. Uligongwa na baskeli, hutasahau. Uliumwa na mbwa ulipokuwa mdogo. Mimi mpaka leo sisahau, niligaragazwa na mbwa. Mpaka leo hii nimeweka agano, sitafuga mbwa kamwe. Na walaani. Okay. Haleluya. Ukijifanya unajijua, hujijui. Yote unayoyakumbuka kwamba wewe ndio unajijua, yote hayo ni kasehemu tu. Nani anakumbuka alipokuwa tumboni mwa mama yake kulikuwa na joto au baridi? Nani anakumbuka? Si unajijua? Nani anakumbuka ulipozaliwa, ile safari ya kugeuka mpaka kutoka? Nani anakumbuka kwamba aise nilipata shida mpaka nikasaidiwa kuvuta, nikashangaa tu nimekamatwa kichwa navutwa, mwanangu. Na wengine hapa mpaka uliposimuliwa na mama yako, mwanangu ulinisumbua, mimba yako mara tatu nitaka kutoka, nakwambia nilipewa bed rest mpaka wakati kujifungua. Mwanangu umetoka ukulia siku tatu, umekaa ICU. Kweli mama? Nimehangaika na wewe kweli, baba yako hata hajali, ndugu zako hata hawajali. Nimehangaika na wewe, walijua umekufa mwanangu. Nikamwambia Mungu, hebu nitunzie mwanangu. Na wewe mpaka na machozi yaruka. Kweli mama? I love you mami. Na unaenda Facebook unaandika, nani kama mama? Mpaka uliposimuliwa. Haujijui. Mwambie jirani yako, wewe ni dhaifu. Unajua Biblia ikisema sisi ni dhaifu, hakuna namna utabadilisha, hata ukichana huo ukurasa ameshasema wewe ni dhaifu. Lakini Roho Mtakatifu, Mungu wangu, anatujua kwa 100%. Unajua nini? Yeye sio tu anakumbuka tangia huko tumboni, alikujua tangu kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo unapoomba kwa kunena kwa lugha, anakuinua tangu haujaumbwa tumboni mwa mama yako. Hizo amina zimepinda jamani. Tuseme amina kwa huyu Mungu aliye hai. Roho wa Mungu anakujua kwa 100%. Anakujua tangu hujaumbwa, anakujua ulipozaliwa. Anamwambia Yeremia, ulipokuwa tumboni nalikutakasa, ulipozaliwa nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anakujua kuanzia hapa ulipo mpaka siku umeingia kaburini. Kwa unapoomba kwa kunena kwa lugha, Roho wa Mungu anakuinua jana, leo na mpaka kaburini kwako. Haleluya. Ni muhimu sana kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Sio hilo tu, Roho wa Mungu anamjua shetani kwa 100%. Kabla hajaumbwa, alipoumbwa, malaika wa sifa, alipoanguka, alipotupwa, mpaka siku ametia mguu jehanamu, Roho wa Mungu anajua. Sio hapo tu, Roho wa Mungu anajua mipango yote shetani ameiandaa kwenye maisha yako tangu hujazaliwa mpaka siku umeingia kaburini. Mitego yote Roho wa Mungu anaijua. Kwa unapoomba kwa kunena kwa lugha, sio tu unainuliwa wewe kwa 100%, lakini pia Roho wa Mungu anashughulika na mipango yote ya adui kwa 100%. Na hakosei shabaha. Hujawahi kuona unaingia kwenye kipindi fulani kigumu sana, halafu watu wote wanashika vichwa, lakini wewe unaona simple, unajiona jasiri mpaka unatoboa. Ulipotoka, ulipogeuka nyuma ukaangalia, unasema hivi ni mimi nilipita pale au mwingine? Nikirudi tena leo nitapita pale kweli? Ulipokuwa unaomba, Roho wa Bwana aliandaa njia mbele yako. Ndio ile Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sema amina iliyoshiba. Na hiyo ndio faraja pekee tunayoitaka. Faraja ya wanadamu ni ya kitambo, inayeyuka. Faraja ya Mungu inakuvusha kwenye lile bonde mpaka umetoka upande wa pili. Maana anasema nijapopita, maanake kwenye bonde huwa hatukai, tunapita. Maanake kuna mlango wa kutokea mbele. Sasa tunapopita kwenye uvuli wa mauti, kifo kifo, unajiona umeisha, hakuna msaada wa kukuvusha pale vizuri, ni Roho Mtakatifu. Sema amina yenye afya.